Sifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi kama alivyosema Dekano Padre Vivian kwamba mada nitakayotoa inahusu nafasi ya Mama Bikira Maria katika Kanisa Katoliki. Naanza na maneno haya yanatualika kutafakari kwa namna pekee. Sisi Wakatoliki nyakati hizi zilizojaa madhehebu mbalimbali ya Kikristo yanayotumia Biblia na kutafsiri kadiri ya imani yao ama wenyewe wanavyojisikia kwa namna fulani, wakati mwingine tunajikuta tukichanganyikiwa na pengine kuona aibu ya kumheshimu Mama Bikira Maria, yeye ambaye anapewa heshima ya pekee zaidi. Wataalamu wanasema hyperdulia, yaani Bikira Maria tunamheshimu zaidi kuliko watakatifu wengine wote. Tunapoanza kuchunguza nafasi yake katika fumbo la ukombozi wa mwanadamu, tunakiri pamoja naye kuwa Mwenyezi Mungu amemtendea makuu. Ukisoma Injili ya Luka ile sura ya kwanza aya ya 49, akiwa nyumbani kwa Elizabeti, baada ya Elizabeti kusema mambo mengi, alipoanza kuimba ule wimbo wa Magnificat, kuna sehemu inasema kabisa kwamba Mwenyezi Mungu amenitendea makuu. Ni Mungu aliyemtendea makuu. Kwa hiyo na sisi tunaungana naye kwa maneno hayo kwamba Mwenyezi Mungu amemtendea makuu. Halafu tukikiri kwa unyenyekevu wote pamoja na Yohane Mbatizaji aliposema mtu hawezi kuwa na kitu asipopewa na Mungu. Tunasoma pia mwinjili Yohane ile sura ya 3 aya 27. Hivyo yale yote tunayosadiki kuhusu Bikira Maria hakujipatia mwenyewe, bali amejaliwa na Mwenyezi Mungu na kuitikia kwa hiari fumbo la mpango wake. Narudia tena maneno haya kwamba hivyo yale yote tunayosadiki kuhusu Bikira Maria hakujipatia mwenyewe kwa hiari yake mwenyewe, bali amejaliwa na Mwenyezi Mungu na kuitikia kwa hiari fumbo la mpango wake. Kutokana hilo na mambo hayo matatu ambayo unaweza kuhusisha ile hali ya kujaliwa na Mungu. Jambo la kwanza, Bikira Maria anatuelekeza kwa mwanae kama alivyowaelekeza waliokuwa harusini Kana. Kumbuka, soma Injili Yohane ile sura ya 2 aya ya kwanza hadi 11, tunaambiwa kwamba Bikira Maria, Yesu pia na wengine walialikwa harusini Kana. Lakini kule harusini Kana waliishiwa nini? Divai. Na mama huyu aliona kwamba hawa watu wameishiwa divai, hata kama hajaambiwa, lakini yeye mwenyewe aliguswa akaona, na baadaye akamwambia mwanaye Kristo kwamba hawa watu hawana divai. Na baadaye, baada ya majibu yale, alienda akawaambia wale watu, lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa ndio maana nasema kwamba Bikira Maria anatuelekeza. Nadhani jana mlisikia pia mafundisho juu ya alivyojitokeza huko Fatima, jinsi alivyowaelekeza wale watoto umuhimu wa kusali rozari takatifu na kadhalika. Kwa hiyo anatuelekeza hata sasa, anatuelekeza kwa namna mbalimbali kama alivyowaelekeza wale watu waliokuwa kwenye harusi ya Kana, akisema lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa hiyo tunaelekezwa na Mama Bikira Maria. Ndio maana tuna tafakari Bikira Maria kwa nafasi tofauti tofauti, au amejitokeza kwa nafasi tofauti tofauti, na kila mahala anapotokea anatoa maelekezo, anatoa mwongozo.
Ndio maana katika kanisa Katoliki tunasema Bikira Maria amejitokeza sehemu nyingi, na kila sehemu anapojitokeza anapewa jina la mahali pale. Kwa mfano sasa tunamheshimu Bikira Maria wa Fatima. Ni Bikira Maria yule yule ambaye pia ametokea Lourdes. Ni Bikira Maria huyo huyo aliyetokea kule sehemu kule Hispania, Bikira Maria wa Pilari na sehemu nyingine nyingi. Kila sehemu anapotokea anatoa maelekezo. Jambo la pili, Bikira Maria ni mama wa uhai, mlezi, misionari wa kwanza na mama wa upendo, mama anayejituma kuwasaidia wengine. Kwamba Bikira Maria ni mama wa uhai, ni mama mlezi, misionari wa kwanza na mama mwenye upendo, mama anayejituma kuwasaidia wengine. Kwa nini tuseme anayejituma na pia misionari? Naambia kwamba alienda kwa haraka nyumbani kwa Zakaria amuhudumie, amsaidie Elizabeti, mama wa Yohane Mbatizaji aliyekuwa mjamzito. Utakumbuka kusoma mwinjili Luka ile sura ya kwanza aya ya 28 na kuendelea, pale alipotokewa na malaika na kuambiwa kwa maneno haya, salamu Maria uliyejaa neema, Bwana yu nawe. Baadaye akasema hata jamaa yako Elizabeti aliyejulikana kuwa ni tasa ya miezi mingapi? 6. Kwa hiyo hakuna lisilowezekana mbele ya Mungu. Sasa huyu mama baada ya kuambiwa habari hizo, tunaambiwa kwamba baada hapo alifunga safari kwenda huko milimani kwa jamaa yake Elizabeth. Injili Luka 39 na kuendelea, ameenda huko kwa Elizabeth. Kwa hiyo anasema ni mama ambaye alikuwa misionari wa kwanza kusaidia wengine, kufundisha wengine, wa kuwajali wengine. Jambo la tatu tunasema Bikira Maria ni mzazi bora wa kuigwa. Bikira Maria ni mzazi wa kuigwa kwani alitetea uhai. Hapo mingi sana maneno ya Yosefu kuona kwamba huyu hajawa sawa sawa. Kwa hiyo maneno kama hayo, hali mbaya pia ya uchumi kiasi kwamba walihangaika siku chache zile za kujifungua. Tunaambiwa kwamba kabla ya kufungua alihangaika sehemu nyingi kuomba mahali pa kulala bila kufanikisha. Kwa hivyo inaonyesha jinsi gani pia walivyokuwa na hali ngumu pia ya uchumi. Haikuwa na hali nzuri kifedha. Tusoma mwinjili Luka ile sura ya 2 aya 22 hadi 24, pale mtoto Yesu alipofikisha zile siku 8, ile siku 40 ambapo ilibidi ampeleke hekaluni. Desturi ilikuwa wanapopeleka lazima wapeleke ua, sema njiwa wawili, lakini kama familia ni ya chini basi wapeleke makinda. Kwa hiyo na wao inaonekana hali ya kiuchumi haikuwa ya juu, kwa ya chini wakapeleka makinda wawili. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani pia kama familia hawakuwa na hali nzuri ya kiuchumi, maana angeweza sasa kutoka na hali hiyo kutoa ile mimba. Bikira Maria alivumilia hali hiyo, kwani angetoa angemuua mkombozi wetu. Na sababu hizo ndizo hata dunia ya leo zinawafanya watu wengi watoe mimba, ikiwa kutoa ni kuua na hatimaye kupoteza. Tunapoteza mama watoto wa kesho au baba watoto wa kesho. Maanake nimesema kwamba kutokana na hali mbaya ya uchumi au misukosuko, kina dada wengine wanafikia hatua ya kutoa mimba. Sasa unapotoa mimba maanake unaua baba wa kesho, mama wa kesho, padre wa kesho, mtawa wa kesho na hata rais wa kesho. Kwa hivyo lakini Bikira Maria hakuthubutu kutoa mimba, alitunza. Ndio maana nasema ni mama anayejali uhai, mama anayethamini uhai. Tuone nafasi ya Mama Bikira Maria kwenye maandiko matakatifu yanasemaje. Tukianza na utabiri kuhusu Bikira Maria akitumia neno Eva mpya, hasa katika Agano la Kale, tutaunganisha pia na Agano Jipya yale yaliyofikiriwa, yaliyotabiriwa Agano la Kale na namna gani kwenye Agano Jipya pia inajitokeza. Mapokeo ya mtazama Bikira Maria kama Eva mpya, hata pia maandiko matakatifu kama Eva mpya atakayemshinda nyoka, yule nyoka wa kale au Ibilisi. Kwa nini waite Eva mpya? Kwa sababu Eva wa kale alidanganywa na kuangushwa na shetani. Eva wa kale huyu alidanganywa na kuangushwa na shetani, hivyo alitenda dhambi, yule Eva wa Adamu. Kwa hivyo Eva wa kale alidanganywa, akaangushwa na shetani, akatenda dhambi. Kumbe maandiko matakatifu yanatupatia utabiri kuhusu Eva mpya atakayemshinda adui, atakayemshinda shetani kwa kumponda kichwa. Tunasoma, nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa chako. Nasoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 aya ya 15. Pale baada ya Eva kutenda dhambi, basi Mungu alisema maneno hayo kumwadhibu. Lakini maneno hayo hayo pia yanajitokeza pia katika kitabu cha Nabii Isaya kutabiri sasa nani atakayetokea, kutabiri juu ya Eva mpya. Anasema, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Isaya sura ya 7 aya ya 14. Bado ni utabiri kwa Agano la Kale kumtabiria huyu ambaye atakuja atamzaa mwana ambaye ni Emanueli. Kwa hiyo utabiri ulifanyika Agano la Kale, lakini baadaye ukaja kutimia. Wazo hilo pia ambalo tunalipata kwa Nabii Isaya ile sura hiyo ya 7 aya 14 niliyosema, wazo hilo pia linaunganishwa pia na mwinjili Luka ile sura ya 1 aya 34 hadi 35. Ule utabiri ambao Luka alisema, na samahani, Isaya alisema, mwinjili Luka pia anaeleza, anasema Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana sijui mume? Maanake pale malaika alipomwambia Bikira Maria kwamba salamu Maria, ulipewa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Alafu akamwambia utapata mimba na utamzaa mwana. Ndio maana Mariamu naye anajibu, litatokeaje hili kwa maana simjui mume? Kwa hiyo ule utabiri wa Nabii Isaya unatimia kwa mwinjili Luka. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo unaona ule utabiri ambao Nabii Isaya alisema kwamba tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, Naye atamuita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Umekuja kutimia kwa mwinjili Luka hiyo sura ya kwanza aya 34 hadi 35, pale malaika anapomwambia kwamba Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa ni kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo ule utabiri unatimia juu ya mama Bikira Maria. Utabiri mwingine wasema, litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho wa shauri na uwezo, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Pia tunasoma kutoka kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya pili. Tunajiuliza, je, shina hilo si yeye mama Bikira Maria, na tawi alilochipusha si mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo? Hayo yaliyotabiriwa tunajiuliza, ndio hayo ambayo yametokea, kwamba shina ni mama mwenyewe Bikira Maria na tawi ndio mwanaye ambaye amechipuka. Tunasoma pia maneno ambayo tunapata pia katika utabiri wa Nabii Judith ambaye anasema, umebarikiwa wewe katika kila hema la Yuda na katika kila taifa, nao wanaposikia jina lako watafadhaika. Imani yako haitatoka mioyoni mwa watu wanaokumbuka uweza wa Mungu milele. Kitabu cha Judith sura ya 14 aya 7, baadaye tena sura ya 15 aya ya 9. Narudia tena kutoka kitabu cha Judith ile sura ya 14 aya 7, baadaye sura ya 15 aya ya 9. Maneno tunayopata ni haya akisema, umebarikiwa wewe katika kila hema la Yuda na katika kila taifa, nao wanaposikia jina lako watafadhaika. Imani yako haitatoka mioyoni mwa watu wanaokumbuka uweza wa Mungu milele. Huo ni utabiri pia wa Agano la Kale kutoka kitabu cha Judith ile sura ya 14 aya ya 7, pia sura ya 15 aya ya 9, matabiri ya huyu mama Bikira Maria. Sasa maneno haya ya Nabii Judith unaweza kuunganisha sasa na maneno ambayo mwinjili Luka pia anayasema ile sura ya kwanza aya ya 42. Amewanisha haya aliyosema tunayosoma kwenye kitabu cha Judith, sasa tunasikia pia kwenye mwinjili Luka Agano Jipya ile sura ya kwanza aya ya 42 akisema, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na yeye utakayemzaa amebarikiwa. Ni maneno ya nani haya? Maneno ya nani haya? Kama nakumbuka. Maneno ya Elizabeti. Manake baada ya Bikira Maria kwenda nyumbani kwa Elizabeti na kumwamkia, Elizabeti alijazwa na Roho Mtakatifu na kutamka maneno haya akisema, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na yeye huyo utakayemzaa, mtoto ambaye umempa yupo tumboni kwako, utakayemzaa amebarikiwa. Unaona? Kwa kitabu cha Judith kwamba tusikia kwamba akisema kwamba umebarikiwa wewe pia, alitumia neno umebarikiwa wewe katika kila hema la Yuda na katika kila taifa, nao wanaposikia jina lako watafadhaika. Kumbe mwinjili Luka pia kwa maneno ya Elizabeti ile sura ya kwanza aya 42 na kuendelea, Elizabeti baada ya kuamkiwa na Bikira Maria anasema, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na yeye utakayemzaa amebarikiwa. Tena aliendelea kusema, imetokea tokeaje hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Baadaye akasema, maana katika kuamkia kwako kitoto kichanga kiliruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Kwa hiyo unaona ule utabiri wa Agano la Kale umejitokeza, umedhihirishwa katika Agano Jipya, nafasi ya huyu mama Bikira Maria. Je, utasema Bikira Maria ni mtu wa ziada katika mpango wa Mungu? Kutokana na hayo yote nilijaribu kuwaeleza, utaweza kusema kwamba Bikira Maria ni mtu wa ziada katika mpango wa Mungu, katika maana kwamba yani hathaminiki au hana sababu? Hapana, ni mpango madhubuti. Tena tunasoma, imba e binti Sioni, piga kelele e Israeli, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote e binti Yerusalemu. Mfalme wa Israeli, naam yeye Bwana yu katikati yako. Nasoma pia kitabu cha Sefania ile sura ya 3 aya ya 14 hadi 15, Agano la Kale, ambapo nasema, imba e binti Sioni, piga kelele e Israeli, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote e binti Yerusalemu. Mfalme wa Israeli, naam yeye Bwana yu katikati yako. Kama nilivyosema Sefania sura ya 3 aya ya 14 hadi 15. Sasa maneno haya ya Sefania ya Agano la Kale linganisha sasa na maneno ya Agano Jipya, Mwinjili Luka ile sura ya kwanza aya 28, anaposema yule malaika malaika akaingia nyumbani mwake akamwambia, furahi au salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Kwa hiyo utabiri pia ambao tunasoma kitabu cha Sefania umetimia pia kwa mwinjili Luka ile sura ya kwanza aya 28, ile salamu anayoitamka, ile salamu anayoifikisha malaika Gabrieli kwa Bikira Maria, anamwambia salamu au furahi Maria, umejaliwa neema, tena neema kubwa, Bwana yu pamoja nawe. Kwa hiyo unatimia pia utabiri wa Sefania. Sasa huo ni utabiri ambao pia umekuja kudhihirisha pia katika Agano Jipya. Lakini katika Agano Jipya pia kuna mwendelezo wa baadhi ya mambo ambayo yanadhihirisha wazi uwepo wa Mama Bikira Maria katika maandiko matakatifu. Mambo yaliyotabiriwa katika Agano la Kale yametimia katika Agano Jipya. Ukombozi wetu ulianza pale Bikira Maria alipokubali. Ukombozi wetu ulianza pale Bikira Maria alipokubali fumbo la umwilisho wa mwana wa Mungu, aliposema kwa hiari. Kumbuka, baada ya maelezo ya malaika na kumwambia ile salamu na kumwambia pia hata jamaa yako Elizabeti aliyejulikana kuwa ni tasa, sasa ana mimba ya miezi 6. Bikira Maria alikubali mpango wa Mungu, alikubali mwito wa Mungu akisema, mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Tafsiri nyingine nasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Mwinjili Luka ile sura ya kwanza aya 38. Tunaona kwamba sasa Bikira Maria sasa anakubali mpango wa Mungu kwamba mwana wa Mungu azaliwe kwake, mwana wa Mungu apate umwilisho kupitia yeye. Kwa hiyo Bikira Maria anakubali hilo, anakubali kazi hiyo ya Mungu. Je, kutoka na hilo la huyu mama ambaye amekubali kazi ya Mungu, amekubali umwilisho wa Kristo ufanyike kwake, Tunaweza kusema Bikira Maria ni chombo tu, au kama wengine sasa wanavyosema Bikira Maria alikuwa ni bahasha. Sema fahamu bahasha eti? Bahasha. Bahasha unatumia kwa ajili ya unaweka barua unampelekea mtu, si ndio? Baadaye mtu mwenye aliyepewa ile barua anafungua bahasha, anaona, anachukua ile barua yake, bahasha anaiweka pembeni, anaona haina kitu, si ndio? Au chombo unachotumia vile vitu ambavyo unavihitaji, baada hapo huoni tena sababu ya kukitunza kile chombo. Sasa ndio muono ulivyo kwa wengine, kwamba wengine wanaona kwamba Bikira Maria alikuwa ni chombo tu, kazi yake iliisha, kwa hivyo hahitaji tena kuthaminiwa. Au alikuwa kama bahasha tu, kwa hivyo kazi yake iliisha, alipeleka imeisha, kwa hivyo hatuhitaji tena kumkumbuka au hatuhitaji pia kumthamini. Kwa ndio maana nikauliza kwamba je, Bikira Maria ni chombo tu au je, Bikira Maria ni bahasha tu? Jibu lake ni hili, tukianza na neno bahasha. Siku hizi kuna baadhi ya waheshimiwa ambao wanadhani kujua maandiko kuliko watu wengine. Tena wanadai wanaye Roho Mtakatifu, kumbe wanadiriki kumwita mama huyu mtakatifu eti ni bahasha. Anasema Bikira Maria ni bahasha ambayo ikileta barua haina kazi, kada muono wao. Bikira Maria ni bahasha. Kwa hiyo kama bahasha ikishaleta barua haina kazi tena, haina thamani tena. Anatumia maandiko matakatifu. Jambo hili linasikitisha sana, na sio tu kumkosea heshima mama yetu mpendwa Bikira Maria, bali inaweza pia kuwa kufuru kwa Mwenyezi Mungu aliyemuumba kama msaidizi wa mkombozi aliyejaa neema. Ndio maana Bikira Maria pekee aliambiwa umejaa neema, alafu namuita yeye ni bahasha. Hapana. Manabii mbalimbali pia kwa mwanga wa Roho Mtakatifu walimwagua kwa heshima kama tulivyoona huko nyuma hapo juu kama nilivyoelezea. Lakini pia hata Mama Elizabeti baada ya kufikiwa na huyu mama nyumbani kwake, alijiona hastahili kutembelewa naye, akamwita mama wa Bwana wangu. Na maneno ya Elizabeti, akamwita ni mama wa Bwana wangu. Manake alitambua hilo, alithamini hilo. Lakini pia hata mtoto huyu alipofikisha siku 40, walipompeleka kule hekaluni, wakakutana na mzee Simeoni ambaye alikuwa amekaa miaka na miaka akisubiri ujio wa huyu mtoto. Huyu pia alitabiri nafasi ya mama Bikira Maria. Alitabiri pia machungu ambayo angempata mama Bikira Maria. Kwa mzee Simeoni alimwagulia mateso yenye uchungu kama upanga yatakayopenya moyoni, moyo wa mama Bikira Maria. Aliposema uwepo wake kuna kuinuka na kuanguka kwa wengi, hapo pia akamwambia pia uchungu utakupata wewe mama. Kwa hiyo basi Simeoni pia alitabiri nafasi ya mama Bikira Maria katika kazi ya ukombozi, lakini pia machungu ambayo yangempata. Bwana Yesu aliyefurika Roho Mtakatifu tangu nukta ya kuchukuliwa mimba, wakati alipokaribia kufa pale msalabani, alimwita huyu mama Bikira Maria, akamwita mama. Tunakumbuka pale msalabani kusoma mwinjili ile Yohane ile sura ya 19 aya 25 na kuendelea. Hapa yupo pale anaita mama, mtazame mwanao. Maana Bikira Yesu akiwa msalabani anamtamka, anamwita Bikira Maria ni mama yake. Kwa hiyo pale msalabani Yesu mwenyewe anatamka kwamba mama. Lakini pia hata baada ya kupaa mbinguni, Bikira Maria huyu alikuwa na mitume pamoja, na kwamba jumuiya pia ya mitume na wafuasi wa kwanza walimtaja kipekee, hivyo ishara ya heshima. Ndio maana kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume nasema mitume wakiwa katika sala pamoja na mama Bikira Maria, onekana mtaja kwa namna ya pekee. Je, Roho Mtakatifu ndiye anayewaongoza hawa ndugu zetu wamwite bahasha? Je, ni Roho yule yule aliyewaongoza mitume na manabii ama roho ya aina nyingine? Maanake hapa nataka kujibia lile wazo la kusema kwamba Bikira Maria ni bahasha. Kwa hiyo si bahasha, sio bahasha. Unaposema kwamba ni bahasha imeshafanya kazi yake basi haihitajiki tena. Hapana. Bikira Maria amehusika kwa namna pekee katika kazi ya ukombozi. Lakini pia maneno kama hayo tunaaswa pia na Yohane katika barua yake ya kwanza ile sura ya kwanza, samahani, sura ya 4 aya ya kwanza. Yohane katika barua yake ya kwanza sura ya 4 hadi sura ya 4 aya ya kwanza anaposema, wapenzi wangu, msisadiki kila mtu asemaye kwamba ana roho wa Mungu, bali chunguzeni kwa makini kama huyo mtu anaongozwa na roho wa Mungu au la. Maana manabii wengi wa uongo wamezuka ulimwenguni. Kwa hiyo hayo yaliongelewa tangu zamani. Kwa hiyo hata nyakati za sasa bado tunaaswa na Yohane katika barua hii kwamba tuwe makini, tuwe waangalifu tunaposikia mafundisho mbalimbali ya imani. Kwa hiyo narudia tena maneno haya ambayo Yohane anayatamka katika barua yake ya kwanza sura ya 4 aya ya kwanza akisema, wapenzi wangu, msisadiki kila mtu asemaye kwamba ana roho wa Mungu, bali chunguzeni kwa makini kama huyo mtu anaongozwa na roho wa Mungu au la. Maana manabii wengi wa uongo wamezuka ulimwenguni. Kwa hiyo najibia hilo la kusema ni bahasha, sio bahasha. Nikijibia pia swala la chombo, Bikira Maria si chombo tu, bali mshiriki wa kazi ya ukombozi ya mwanaye. Alishiriki kwa namna pekee ya kazi ya ukombozi ya mwanaye. Kadiri ya Mtume Paulo anasema kuteseka ni kutimiza yaliyopungua katika mateso ya Kristo kwa ajili ya kanisa. Mtume Paulo. Na anasema Paulo anasema, na sasa nafurahi kuteseka kwa ajili yenu, maana kwa mateso yangu hapa duniani nasaidia kukamilisha kile kilichopungua bado katika mateso ya Kristo. Anaandika katika barua yake kwa Kolosai ile sura ya kwanza aya ya 24. Anaendelea pia Paulo kwa barua yake kwa Warumi akasema, maana tukiyashiriki mateso yake Kristo tutaushiriki pia utukufu wake. Warumi sura ya 8 aya ya 17. Katika hilo la kumfuata mwanaye katika mateso, Bikira Maria alitabiriwa wazi na mzee Simeoni, kama nilivyosema pale mwanzoni, pale aliposema mzee Simeoni katika Injili Luka ile sura ya 2 aya 34 hadi 35 akisema, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa, nawe mwenyewe uchungu ulio kama upanga utauchoma moyo wako. Kama nilivyosema ile sura Luka sura ya 2 aya 34 hadi 35. Bikira Maria alishiriki mateso ya ukombozi huko Misri kwa lengo la kumficha mwanaye asiteswe na Herode. Kumbuka baada ya kuzaliwa kwa bado mdogo, na Herode amesikia habari za kwamba kuna mfalme amezaliwa, akaanza kufanya mikakati ya kumuua. Baadaye Yusufu akaonywa katika ndoto kwamba waondoke, wakimbie kuokoa maisha ya huyu mtoto. Kwa hiyo aliondoka na Mariamu. Kwa hiyo Mariamu pia au Bikira Maria alishiriki mateso. Unajua kuwa wakimbizi pia ni mateso, ni mahangaiko. Kwa hiyo walishiriki mateso ya ukimbizi huko Misri kwa lengo la kumficha mwanaye asiteswe na Herode. Hivyo Yosefu aliamka akamchukua mtoto pamoja na mama yake Akaondoka usiku akaenda Misri, akakaa huko mpaka Herode alipokufa. Kusoma mwinjili Mathayo ile sura ya 2 aya 14 hadi 15. Lakini pia tunapofanya njia ya msalaba, tunapofika kituo cha 4, kwa tunatafakari tukisema kwamba Bikira Maria akutana na mwanae. Pia ameshiriki mateso ya mwanae, ameshiriki uchungu ambao mwanae alipata. Naona muda unaenda, inabidi nikimbie kimbie kidogo. Sasa kabla sijaingia sehemu inayofuata, nitoe kwanza hadithi hii moja. Jumapili iliyopita, sio hii, sio ya jana, ya juzi, tulisikia Petro alipewa funguo za mbinguni. Sasa kuna hadithi inasema hivi, siku moja huko mbinguni, ni hadithi Siku moja huko mbinguni Yesu alikuta watu, mwanzoni alikuta wachache. Baada ya siku kadhaa amerudi akuta ule ukumbi umejaa watu wengi. Akamuuliza Petro ambaye amemkabidhi funguo. Akamwambia Petro, ili watu wote waliomo humu ndani wanastahili, anapasa wawemo humu ndani? Jibu la Petro kama kawaida yake, yeye huwa hazunguki zunguki. Akasema, mzee, mimi nimekuwa mwaminifu kweli kweli na funguo zote nazo mwenyewe hapa. Nimefunga milango yote. Lakini baba mzee, shida ni moja. Mama yako huyu, kuna wengine anaruhusu wapitie madirishani. Sasa mimi nashindwa kumzuia, sitafanyaje? Na Yesu akamwambia, okay, kama mama yangu anafanya hivyo, sina mashaka. Kwa sababu mama huyu ana uchungu sana na watu, anahangaika sana, ndio maana anajitokeza sehemu nyingi, na kila sehemu anakoenda anawaalika kwanza watu wasali, kusali rozari na sala nyingine, na anawaalika watu watubu. Ndio pia hata kwa watoto wale watatu wa Fatima, toba. Kwa hiyo akasema kama ni mama anafanya hivyo, sina mashaka, sina mahangaiko, sina wasiwasi. Kwa hiyo basi tusiogope kumheshimu kwa namna pekee Mama Bikira Maria. Tusione haya pia kusali rozari kwa heshima ya Mama Bikira Maria. Sasa Mama Bikira Maria pia kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba anaendelea pia kutuombea, anaendelea pia kutuhamasisha kama alivyofanya kule Kana. Kwa anasema Mama Bikira Maria anaonekana mwenye kuonea huruma wenye shida kwa ombi lake huko Kana, kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba alipoomba Yesu ageuze maji kuwa divai, hata sasa bado anaendelea pia kuhangaikia watu wake kama alivyohangaikia wale wa Kana, hata sasa bado anaendelea. Ndio maana anajitokeza kwa sehemu nyingi. Jambo ambalo kwa sasa pia linatatanisha wengi ni hili: je, Bikira Maria alizaa watoto wengine zaidi ya huyu mtoto Yesu, zaidi ya Yesu? Mapokeo kuhusu Bikira Maria yanaonyesha alikuwa binti pekee wa wazee watakatifu Yoakimu na Ana. Vile vile Mtakatifu Yosefu, ingawa kisheria alikuwa mume wake, hakutenda naye tendo la ndoa hata mara moja. Ndio maana kwenye litania yake tunamwita mwenye usafi kamili. Sisi tunasadiki Maria ni bikira daima. Tunaona huko mbele kwamba kuna mafundisho pia ya imani anaonyesha kwamba bikira ni bikira daima, lakini pia alikingiwa dhambi ya asili. Kwa ndugu wa Yesu wanaosemwa katika Injili ni akina nani hawa? Sababu kwenye Injili unasikia kama ndugu zake sio alimfuata sio nani nani. Hasa ni nani hawa wanaosemwa katika Injili? Ndugu zake Yesu si watoto wa Bikira Maria wala Yosefu mtakatifu, bali ni ndugu wa kiukoo waliokuwa jirani sana na familia hiyo takatifu. Kama Bikira Maria angekuwa na watoto wengine, je, wakati akiwa pale msalabani, kama alikuwa na watoto wengine pale msalabani, alimkabidhi kwa nani Bikira Maria?
Eti alimkabidhi kwa Yohane. Na Yohane tunajua kwamba ni mwana wa nani? Wa Zebedayo. Kwa hiyo maana yake hii pia inadhihirisha kwamba Bikira Maria hakuwa na watoto wengine. Lakini pia wakati wanakimbia kwenda Misri, tunaambia kwamba alikimbia na mtoto Yesu, hatuambiwi alienda na watoto wengine. Au pia alipokuwa na miaka 12 wameenda Yerusalemu kwenye sherehe ya Pasaka, akapotea akabaki huko huko. Tunaambia kwamba alibaki kule, hatusikii kwamba alikuwa na watoto wengine wa ile familia ya Yosefu na Maria. Kwa hivyo kuna sehemu nyingi ambazo zinadhihirisha kwamba familia hii haikuwa na watoto wengine zaidi ya Yesu. Ni kwa sababu wakati ule hakuwa na neno linaloitwa binamu. Manake kuna watoto wengine ni washangazi, wa mjomba, walikuwa wanatumia tu neno ndugu ndugu. Na sehemu nyingine wametumia kwamba Yakobo wa Maria mwingine. Kwa hiyo kwenye maandiko matakatifu pia kuna Maria wengi, kutofautisha na Maria mama wa Yesu. Kwa hiyo nataja Maria mwingine, lakini mama Maria anayehusu mama wa Yesu atamtaja pia mama wa Yesu, kwamba ni tofauti na wale Maria wengine. Kwa hiyo kifupi kwamba Bikira Maria hakuwa na watoto wengine zaidi ya Yesu, na hata Yusufu pia hakuwa na watoto wengine zaidi ya Yesu. Kwa hiyo hao wanaotajwa katika maandiko matakatifu kwamba wengine wanatumia kwamba ni ndugu zake Yesu, ni watoto wa familia moja, si watoto wa familia moja, bali kama nilivyosema kwamba ni ndugu wa karibu, labda unaweza kuita mabinamu, kutoka kwa shangazi, kwa mjomba na kadhalika. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo, lakini basi nimalizie kwa haya machache tena kwa sababu muda umeshaenda. Bikira Maria huyu katika kanisa ambaye tumesema kwamba anajitokeza kwa nafasi nyingi au kwa sehemu nyingi, na kila sehemu anakotokea anapewa jina kadiri ya mazingira yale. Ndio maana utaita kwa mfano huyu tumesema Bikira Maria wa Fatima, maana yake alitokea Fatima. Ni Bikira Maria ni yule yule alitokea Fatima, ni huyo huyo. Akatokea pia kule Ufaransa Rudi, anatafuta Bikira Maria wa Rudi, lakini ni yule yule Bikira Maria mama wa Yesu, ni huyo huyo moja. Utofauti wake ni majina kadiri ya maeneo ambako amejitokeza. Kuna Bikira Maria wa Guadalupe kule Mexico, ni yule yule lakini amejitokeza kwa nafasi tofauti. Kuna Bikira Maria sijui wa Pilali. Kwa hivyo kuna majina mengi anajitokeza kuhusu Bikira Maria. Kwetu wa Agustino leo, siku ya leo pia ni sherehe ya Bikira Maria mama wa faraja. Kwa hiyo anaitwa Bikira Maria mama wa faraja, ingawa ni huyu huyu. Hasa alipojitokeza katika mazingira yale, ni mazingira ambayo Monica pia alikuwa na mahangaiko, alikuwa na uchungu. Kwa hivyo akajitokeza kama mama mwenye kufariji. Kwa hiyo anaitwa mama wa faraja. Kwa hiyo basi nataka kusema kwamba kifupi kwamba tusifikiri kwamba kuna Bikira Maria wengi ambao tunawaheshimu. Ni Bikira Maria yule yule, isipokuwa majina tofautiana kadiri ya mazingira yale aliyojitokeza kwa nafasi tofauti. Hapa anaitwa Bikira Maria wa Fatima sababu alitokea Fatima kwa wale watoto watatu wa Fatima. Kule Lourdes alitokeza kwa yule binti anaitwa Bernadetta na kadhalika. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivi. Sasa Bikira Maria huyu pia katika kanisa tunamheshimu pia kwenye liturujia yake, kwamba kuna ibada za Bikira Maria zinazoadhimishwa katika liturujia. Hapa tunazipanga kulingana na heshima zinazozidiana, kwamba kuna baadhi ya sherehe, baadhi ya matukio tunasema ni sherehe, maadhimisho ya Bikira Maria. Sherehe zipo nne za mama Bikira Maria, lakini ni yule yule sherehe. Kwa mfano, tarehe 8 mwezi wa 12 tunafanya sherehe ya Bikira Maria mkinga wa dhambi ya asili, ni huyo huyo. Tarehe 1 mwezi Januari, Bikira Maria mama wa Mungu, ni huyo huyo. Tarehe 25 mwezi wa 3 ni sherehe pia, Bikira Maria aliyepashwa habari, ni sherehe pia. Lakini pia tarehe 15 Agosti ni Bikira Maria kupalizwa wapi? Mbinguni. Hizo zote nne ni sherehe. Lakini pia katika Bikira Maria pia kuna matukio mengine tutasema ni sikukuu. Zipo mbili wala zinazotajwa. Tarehe 31 Mei anapoenda kumwamkia jamaa yake Elizabeth, tunasema ni sikukuu, sio sherehe, ni sikukuu. Bikira Maria huyo huyo. Lakini pia Tarehe 8 Septemba mwezi huu, tarehe 8 wiki hili hili, tarehe 8 Septemba tutaadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwake yeye mwenye Bikira Maria. Tarehe 8 Septemba. Hapa ni sikukuu. Lakini pia kuna kumbukumbu za hiari kwa huyo mama Bikira Maria. Kwa mfano mwezi wa 6 kuna Jumamosi ambayo tunasema Jumamosi tunaadhimisha moyo safi wa Maria. Ni kumbukumbu ya hiari. Unaweza kufanya au usifanye. Samahani, ni ya lazima kumbukumbu. Kwa inakuwa ni kumbukumbu. Lakini tarehe 22 Agosti Bikira Maria Malkia wa Ulimwengu ni kumbukumbu. Tarehe 23 tarehe 13 Septemba, 15 Septemba mama yetu wa huzuni. Maana tunatangulia kwanza kutukuka kwa msalaba, siku inayofuata nakumbuka mama wa huzuni. Tarehe 7 Oktoba Bikira Maria wa Rosari. Tarehe 21 Novemba Bikira Maria kutolewa hekaluni. Hizi ni kumbukumbu. Lakini pia kuna kumbukumbu za hiari. Unaweza kuamua kufanya au kutofanya. Februari, tarehe 11 Februari mama yetu wa Lourdes. Tarehe 16 Julai mama yetu wa Mlima Karmeli. Tarehe 5 Agosti kutabarukiwa kwa kanisa la Bikira Maria na mengine. Na kila Jumamosi pia imewekwa kwa heshima ya mama Bikira Maria. Naona muda umeisha, basi mambo ni mengi lakini muda umekwisha. Tutaona basi kwa nafasi nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wala kwa ufupi wala kwa hayo ni mambo ya msingi anayomhusu mama Bikira Maria. Hivyo basi tusione aibu, tusione aibu kusali, kumwenzi kwa namna pekee mama yetu Bikira Maria.